Hongereni bana wana Simba. Umetoka na tabasamu.
Wewe hujafurahi?
Ni furahi nini?
Ah, okay, unaweza kana usifurahi kwa sababu Simba kashinda. Basi hujamuona Dibra Fernando Mavambo.
Mavambo mtu
Umeona eh? Hajakufurahisha?
mpira wake. Labda wana Simba ndio mmefurahi.
Ah, okay, kibinadamu tu. Hujafurahi?
Kibinadamu nimeenjoy kuona Tabora na Simba wamecheza.
Ah, hapa hapa.
Tabora na Simba wamecheza.
Ah. Achana na Simba, yaani ukiweka Simba tunaonekana wewe Simba. Ah. Nakuuliza Dibra umemwona?
Nimeenjoy kuona Tabora. Dibra.
Ukimsikia mtu anamuita Debora huyo ni Mnyakyusa. Yule anaitwa Dibra Fernandes Mavambo, fundi wa mpira.
Mashine.
Sisi tumefurahi, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza ligi leo na wana Simba wamejitokeza kwa wingi, hongera kwao. Wana Simba wanachohitaji ni kupata furaha kwenye timu yao, wanachohitaji ni kupata matokeo. Unajua timu yetu ni mpya. Tunazungumza mpya, sio kwamba Simba ndio imeanzishwa leo. Ni mpya kwa maana ya sajili ambazo zimesajiliwa. Wachezaji takriban 98% ni wachezaji wapya, na tunampongeza mwalimu kwa sababu kadri ya siku zinavyozidi kwenda anaendelea kutafuta first 11, kwa sababu nikikwambia first 11 ya Simba huijui. Yaani na huo mimi binafsi sijui first 11 ni ipi.
Na wana Simba huijui kweli. Ngumu first 11.
Yes, lakini namuelewa mwalimu kwa sababu anachohitaji sasa hivi ni kumpa kila mchezaji nafasi, kwa sababu kila ambaye tumemsajili, yani anayetoka ni ubaya, anaingia ni ubwela. Si ndio maana ubaya ubwela?
Naitoka ubaya.
Anatoka ni ubaya, anaingia ubwela. Kwa hiyo
Watani wanauliza kwamba Mukwala atashinda lini?
watani tena.
Watani zenu.
Sisi tunazungumzia Simba kushinda leo.
Ndio, tuendelee sasa kuielezea Simba.
Achana na hao watani, kila mtu apambane na hali yake. Sawa? Mukwala atashinda tu. Leo ndo tumefungua, yani mechi ziko 36, si ndio? Hii ndo mechi ya kwanza unauliza Mukwala hii simu shusha chini, wanasema tutakuibia. Wao unauliza Mukwala atashinda lini? Mukwala atashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunajua kila mchezaji sasa hivi ana pressure. Kwa nini ana pressure? Kila mchezaji aliyosajiliwa ni mzuri na ana uwezo. Umenielewa? Kila mchezaji akipewa nafasi na mwalimu anataka kuonyesha ubora wake mbele ya kocha ili kuweza kumwamini zaidi. Kwa hiyo Mukwala tunamwambia dose dose, atulie, arelax, Simba ipo, tuna mechi takriban 36 za ligi. Kwa hiyo atulie na tunaamini atashinda. Ulizeni maswali waandishi.
Sawa, kwa performance ya timu ulivyoiona, Awesu Ali Awesu, mlikuwa mnamgombania sana kumpata. Mwamba ni mali. Awesu Ali Awesu.
Sikiliza, Awesu alisema hivi, nisipocheza Simba bora nikavue samaki kwetu Unguja. Sasa leo ndo nimemuelewa. Umeona goli alilofunga? Sisi tuna Kibu Rasta, Dibra Fernando Mavambo Rasta, Awesu Rasta. Yaani na mashabiki mwenyewe pia marasta, Boka Jefa Rasta. Yaani hakuna rasta ambaye hajui mpira. Ukimwona mimi mwenyewe ni fundi. Unabisha.
Hamna sifahamu kwamba kikosi cha Simba mwaka huu ni kikosi bora, japokuwa tumeanza ligi taratibu, lakini naamini siku za mbeleni baada ya booster zote kufunguka timu itakuwa bora sana. Naamini siku zinazozidi kwenda, kadri siku zinavyosogea, kikosi kitaimarika. Wachezaji watazoea katika ligi ya Tanzania, kwa sababu wachezaji wengi wa Simba ni wageni katika ligi ya Tanzania, lakini baada ya mechi mbili tatu watazoea mazingira ya Tanzania, wataadapti, watakuwa kikosi bora zaidi cha ushindani mwaka huu, na matumaini hayo.
Mmempa Tabora 3, bado naona kikosi hakijachanganya.
Tumempa Tabora tatu, lakini wote tumetizama namna tulivyompa tatu. Yaani tumechelewa sana kwa sababu hiki alichokipata si strike yake. Strike yake ilikuwa zaidi ya tatu. Nazungumza tatu mara mbili au mara tatu. Na maana kuanzia goli 6 mpaka 9 alistahili leo kupata Tabora. Lakini hizi tatu tumeona tumestruggle sana kuzipata. Tumechelewa sana kuzipata hizi tatu, tumechelewa sana.
Dozi ndogo.
Dozi ndogo alafu imechelewa, haikuja kwa wakati. Itakuwa tangu dakika ya kwanza mpira unaanza Simba apate goli, baada ya dakika 5 goli, kila baada ya dakika 5 itakuwa Simba apate goli. Kwa sababu kama bondia leo Tabora walikuwa wamezuia tu, wanagadi muda wote, Simba alikuwa anarusha punch. Kwa hiyo tumechelewa kupata ushindi huu na utoshi mdogo.
Kama itakuwa hivyo unavyotarajia, unaiona wapi Simba msimu huu?
Simba kama tunatarajia kwamba Simba itarudi Simba ile ya kina Mugalu, ya kina Kagere, ya kina Chama, ya kina ile Simba ilikuwa Simba babu kubwa naamini ya miaka 4 5 iliyopita, ya kina Okwi. Hii ndio itarudi sasa hivi Simba hii.
Unawaona wachezaji wa kuirudisha huko Simba?
Nawaona kaka. Yaani naona wachezaji mmoja mmoja. Wewe unamuona Mavambo kaka. Tunamuona nani yule Okjeba, tunamuona huyu Mashaka nani. Unaona yani wachezaji wazuri mmoja mmoja. Yaani tunatengeneza timu taratibu na siku zinavyozidi Simba inaimarika.
Kwa ni swala la muda tu.
Ni muda tu, Simba tujipe muda. Naamini kwamba mwaka huu Ili kila ilipo Simba tupo, washabiki tutafurahi sana.